Ephesians chapter 1 and from verse 17, the Bible says this. I keep asking that the God of our Lord Jesus Christ, the glorious Father, may give you the spirit of wisdom and revelation, so that you may know him better. Bwana asifiwe sana. For you to know God better, see, I started by talking about understanding the Holy Spirit. When you understand him, utaweza kuishi vizuri na yeye. And that is why Paul is saying that I pray that the eyes, I keep asking that the God of our Lord Jesus Christ, the glorious Father, may give you the spirit of wisdom, hekima, and revelation, ufunuo, so that you may know him better. Church, look at me. You want to know God better? Desire the presence of the Holy Spirit. You want to have wisdom? Desire the Holy Spirit. You want him to make ways for you? Desire him. He will be there, right there for you. I pray also that the eyes of your heart may be enlightened, in order that you may know the hope of which he has called you, the riches of his glorious inheritance in the saints. Praise the name of Jesus. And his incomparably great power for us who believe. That power is like the working of his mighty strength, which he exerted in Christ when he raised him from the dead and seated him at his right hand in the heavenly realms. We need the Holy Spirit of God, church. He is going to give us wisdom. He's going to give us revelation. He's going to give us power. Number 6, the Holy Spirit gives spiritual gifts to believers. You can write 1 Corinthians chapter 12, verse 7 to 11. You can read at your own time. So another importance of the Holy Spirit or in a believer is that he gives spiritual gifts to believers. There are different gifts that the Spirit of God gives to the church. The gifts of teaching, prophecy, and all that. The Holy Spirit gives that to the believers. And we need to use these gifts faithfully to the church. The last one, number 7, the Holy Spirit is a seal in the lives of believers. Hallelujah. The Holy Spirit is a seal. Ni a seal ni muhuri. Tuseme, okay, for the purpose of understanding, tuseme ni muhuri. Okay? Now, no document inakuanga legal in most cases, yeah, no document is legal without a seal or a stamp for that matter. Wale ambao wako na title deeds mahali hapa, title deed lazima ikuwe na ile kwanza inakuanga red, si ndio? Inakuanga red, iko pale chini hivi, na hiyo seal hata ujaribu aje haiwezi kutika. Inaweza kukaa imefake, lakini ukikaa hivi uangalie, unaona kile kimeandikwa. So it signifies the genuinity or the originality of the documents.
Amen. Amen.
Now, when we have the Holy Spirit in us, or when you receive the Holy Spirit in you, inadhihirisha the genuinity of your relationship with Him.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani, you are sure. You are sure that me, I belong to God. You are sure that I'm a child of God. I mean, there is a mark of adoption. I am a child of God. So there is a mark of adoption. Kuna muhuri ama mark ya ku adoption na Kiswahili. Ya kurithi, kumiliki. Exactly. Umemilikiwa. Umemilikiwa na yeye Mungu. Hiyo no one can take it away from you.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So the Holy Spirit is our deposit. He is our deposit in our lives. He confirms, exactly. He confirms the validity of Christ's message and that we belong to Christ. When we have this, because when you're walking and when you have the Holy Spirit of God, And especially with the evidence of speaking in tongues. My brother, hii inadhihirisha how valid are you? A document is only valid when that seal is there. And that is why I'm saying the Holy Spirit is a seal in the lives of believers. The last scripture, and then we're going to pray. Ephesians chapter 1 and verse 13. Ephesians chapter 1 and verse 13. The Bible says, you also were included in Christ when you heard the word of truth, the gospel of your salvation. Having believed, you were marked in him with a seal, the promised Holy Spirit. Acha nirudie hiyo. And you also were included in Christ when you heard the word of truth, the gospel of your salvation. Having believed, you were marked in him with a seal, the promised Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. I want us to pray. And I've given you just a few. There is so much, the many works or the importances of the Holy Spirit in your life. But I've just mentioned a few. That you receive power, you become a witness of Christ. Number 3, the Holy Spirit is a help. Number 4, the Holy Spirit convicts the world of its sin or convicts sin. Number 5, the Holy Spirit is a source of revelation, wisdom, and power. Number 6, the Holy Spirit gives spiritual gifts to believers. And number 7, the Holy Spirit is a seal in the lives of believers. Hallelujah. Number tusimame. As you meditate about that, I want you to ask yourself, do I have the Spirit of God in my life? Am I filled with the Holy Spirit? Am I? Am I filled with the Holy Spirit? Do you desire the presence of the Holy Spirit in your life? If you want to know God more, the Holy Spirit will be there to help us and to lead us and to show us the way to God the Father. I want you to respond to that word. Just close your eyes, go before God and respond to Him and tell Holy Spirit, I need you. I need, actually even myself, I need Him more. I need Him every morning. I need Him every hour. Natamani nikujue Roho Mtakatifu. Just open your mouth and go before God and make that prayer. Roho Mtakatifu, ninakutamani. Rababoshi darabozaya. Roho Mtakatifu, ninakutamani. Just speak. If you can speak in tongues, go ahead. And if you desire the presence of the Holy Spirit in your life, I want to let you know this as we say that sign. Even right now where you are, as you're studying at your house, you can receive Him right now. And He's going to help you. He's going to convict of every sin. He's going to make you walk right and blameless before God. Holy Spirit of the living God, I need you. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji.
Katika jina la Yesu.
Ninakuhitaji Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu.
Ninakuhitaji Roho Mtakatifu ndani ya maisha yangu. Ukanitengeneze nikae jinsi wewe upendavyo. Oh Holy Spirit,
Katika jina la Yesu.
we need you as a church.
Roho wa kweli.
We need your Holy Spirit. Rebaganda boshi riaraboshi. Siriaraboshi kariando roboshi karaboshi.
Katika
Holy Spirit, we need you.
Na katika Jehova, katika jina la Yesu, ninaomba Bwana
Welcome. May you feel somebody right now. May you feel somebody right now, Holy Spirit, that we can live, that they can live, that somebody can live a life that will reflect you, Holy Spirit.
ili akaweze kunisaidia, akaweze kunikumbusha, oh my God, yale ambayo nafaa kuyatenda, nafavyo kutembea katika jina la Yesu.
May you feel us. May you feel us. We need you, Holy Spirit of God.
Hallelujah.
We need you, Holy Spirit of God. May you fill your people in the name of Jesus Christ.
God, Roho wa Mungu
May you fill your people, my God, in the name of Jesus.
saidia katika maisha haya katika jina la Yesu, ili ya kwamba nikaweze kuenenda mfalme njia zako wewe Bwana katika jina la Yesu.
May you fill your people in the name of Jesus. In the name above every name, the name of Jesus Christ, Son of the living God. We say that we've got to receive the Spirit of God. You need to receive, to ask Him by faith.
Nakataa kuenenda katika ukawaida, nakataa kutembea katika ukawaida, nakataa kuishi katika ukawaida.
Receive it by faith and speak out by faith. I want you to believe right now that the Spirit of God will come right now in your life and fill you and make you a different person.
Kutembea katika Roho katika jina la Yesu, maana neno lako linasema ya kwamba tukitembea katika Roho tutatimiza mapenzi ya mwili.
In Jesus' name, as you surrender to Him, as you surrender to Him, as you surrender to Him, Holy Spirit, we surrender to you.
Oh my God, katika jina la Yesu.
Holy Spirit, we surrender our lives to you.
Haleluya, haleluya. Nasimama kwako Bwana adhuhuri ya leo. Oh, Baba, nikiomba Bwana ya kwamba kuanza kuashiria Roho wako Mtakatifu ndani yangu, achilia Roho wako Mtakatifu ndani yangu katika jina la Yesu, nikaweza kutembea katika yeye, nikaweza kuishi katika yeye,
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We thank you, Holy Spirit. We bless you, Holy Spirit. We thank you for ministering to us, Holy Spirit. And we continue to desire you more and more in the name of Jesus.
katika Roho wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
We continue to desire you more in the name of Jesus, Son of the living God.
Oh, Roho
Release your Spirit, my God. Release your power, my God. Release your power, Holy God.
oh, katika jina la Yesu.
Release your Spirit, Jehovah God.
Rikabaganda mazeke Rabosha
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Rimasekerianda Robo Shakabayanda Rimasekerianda Mayanda.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. The name above every name.
Oh, Riboshakarabayanda Rimaseke Kabayanda Rikabayanda Limaseke Roboshakarabayanda.
Rababoshe. We bless you, God.
Oh, hallelujah.
Nataka nikujue,
In the name of Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah.
nikufahamu Bwana, roho yangu yatamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue, nataka nikujue. Tuimbe pamoja. Nikufahamu Bwana, yangu yatamani, nataka nikujue. Ndiposa Roho Mtakatifu wa Bwana aweze kuingia ndani yako. As we began by saying, one of the prerequisite requirements, one of the requirements actually, it is to receive Christ. Na iwapo uko miongoni mwetu na hujampokea Kristo Yesu, iwapo uko nyumbani mahali popote unapotusikiliza na hujampokea Bwana Yesu, ningependa nikupatie nafasi hii ya kumpokea Kristo Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Ningependa uweze kufanya ombi hili ndiposa Mungu akaingie ndani yako, Roho Mtakatifu akaingie ndani yako, Akaweza kuconvict dhambi ambayo umetenda ama umeishi katika maisha ya dhambi, na atakuokoa katika jina la Yesu. Ombi hili naomba ndiposa uweze kupokea Kristo Yesu ndani ya maisha yako na uweze kuokoka. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimejitawala mwenyewe siku mingi. Kutoka siku ya leo ninaachana na dhambi, ninaachana na shetani na kazi zake zote. Toka siku ya leo nimeamua kukufuata Yesu. Roho Mtakatifu, nisaidie kukuishia. Asante kwa wokovu. Kwa jina la Yesu nimeokoka. Amen. Iwapo umefanya ombi hilo, nitaomba pamoja na wewe na nitakuomba ya kwamba utafute mahali ambapo Kristo anaabudiwa, ungana mahali pamoja pale. Iwapo ungependa kuungana nasi pia ungana pamoja nasi na kukua pamoja, na tutaweza kuishi maisha ambayo imeongozwa na Roho Mtakatifu. Baba, nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa kuzungumza nasi. Asante kwa sababu ya huyu mmoja ambaye amepeana maisha yake kwako. Mungu wa amani, naomba ya kwamba ukabadilishe nafsi hii in the name of Jesus Christ. Ukaifanye nafsi hii kukupenda zaidi. Roho Mtakatifu wa Bwana ukafanye kazi ya kurekebisha na kazi ya kujenga nafsi hii in the name of Jesus Christ. Naomba ulinzi wako Bwana katika ndugu yangu aliyefanya ombi hili, katika dada yangu aliyeomba ombi hili, katika jina la Yesu Kristo, maisha yake ukayatengeneze akakae jinsi upendavyo. Tunakushukuru na tunasema ni asante. Baba, miongoni mwetu kuna wale Bwana ambao wametamani mwongozo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yao. Siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ya kwamba Bwana ukaingie ndani ya maisha kila mmoja wetu. Wale ambao wanatamani ujazo wa Roho Mtakatifu, Baba, naomba ukafanye kazi hiyo in the name of Jesus Christ. Ukafanye kazi ya kujaza maisha yao leo, ukafanye kazi ya kujaza maisha yao sasa, hata usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa watatembea katika neema yako, neema ya neno lako, na kutembea katika kutii na kukuheshimu siku zote za maisha yao. Ninaombea kila mmoja Bwana, waliokuja mahali hapa na mahitaji, tulileta mahitaji yetu mbele zako, na tunashukuru ya kwamba Bwana umekutana na mahitaji hayo. Pokea sifa zote, pokea utukufu wote, maana wewe ni mwaminifu. Na wabarikisha wote Bwana wanaosikia sauti yangu, na wabarikisha wote walio mahali hapa Bwana, wakatembee na baraka zako, neema yako juu ya maisha yao, wakatembee na ushindi. Unapotoka mahali hapa, utembee na ushindi, utembee kwa afya njema, utembee kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, uneemeshwe katika kazi za mikono yako, uneemeshwe katika jamii yako, kazi unayofanya ikabarikiwe, matamanio yako yote Mungu akakutane nayo kwa wakati wake, katika jina la Yesu. Bariki biashara ya watu wako Bwana, bariki watoto wa watu wako Bwana, neema yako na kibali chako na ushindi na waombea wiki hii. Pokea sifa zote na utukufu wote, maana wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na tumeamini. In Jesus' name we pray and we give thanks. Amen. Let's appreciate.